Ukiomba unashangaa jina la mtu mmoja halitoki, unasema kwa jina la Yesu Zebedayo afunikwe.
1%. You just pray.
Unaenda jingine Zebedayo afunikwe, unaenda zingine Zebedayo. Mbona narudia rudia mara tatu?
One more time.
Kuna kitu. Unamjua Zebedayo?
Zebedayo ni babu yangu.
Hallelujah.
Amen.
So imagine sasa hivi naweza nikaa naomba, nashughulika na uzao. Mungu anakuambia usitoke ile jina, tulia hapo.
That's the
Unajifanya na familia nzima. Mwenzo akasema tulia na Zebedayo hapo.
You say how the entire family.
Ndio chanzo.
You mean that's the that's the song.
Leo ukaitumia hii kanuni kwa jina la Yesu.
Today, I don't get it.
Sio kama mnanielewa. Mungu anafanya kitu kikubwa. Kwa nini nimepewa jina Zebedayo? Nataka nikwambie. Mungu kuja hapa.
That to speak to you.
Sasa nataka nikwambie kitu kizuri.
I want to tell you something wonderful.
Unaweza njoo mtu wa Mungu. Kwa sababu ninavyozungumza saizi ni kama shetani alijua atakushinda eneo fulani, lakini kwa sababu tayari ndani yako kulikuwa na wokovu, kuna neema ambayo imekuwa inakupitisha.
Yes.
Mungu aliweka kazi kwenye mikono. Hii mikono aliweka kazi ya kufanya, japo ilikuwa na vita.
Yeah. Yes.
Aliweka kazi hapa. Na wewe ni mtu ambaye una bidii kwenye kazi. Fanya kazi kwa bidii. Huyu mtu anafanya kweli akiamua kufanya kitu. Na mimi ninavyoonyeshwa, kwanza kabisa kabla sijaenda kwenye kazi ambayo nakwambia Mungu ameniambia hiyo hapo, Mungu atafungua mpenyo mkubwa tu.
Amen.
Nikiwa nazungumza hapa, Mungu akaniambia waombee. Ukiacha Zebedayo kuna kitu kinatoka kwenye uzao. Watoto wa kiume upande wenu ni waombee. Kwa sababu hata wewe una watoto wa kiume.
Yes.
Kwa sababu nimeona ni kama sasa hivi ninavyoongea hapa naletewa wanatoka nyuma yako. Una watoto wangapi?
Watatu. Wa kiume wote.
Kwa hiyo ni wa kiume tu kwenu.
Wote.
Sasa nikaona wa kiume. Na kuna mmoja Mungu ameniambia ukimlea vizuri, Mungu kaweka atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Amen.
Atakuja kuwa mtu mkubwa kwa sababu kuna kama kiti atawekwa.
Amen.
Ni kama Mungu atampa karama ya uongozi.
Amen.
Kwa inabidi aangaliwe. Na hata sasa hivi Mungu ananiambia umepata, mshukuru Mungu kwa neema uliyopata kwa mke wako. Umepata mke ambaye ni neema pia.
Yes. Yes.
Kama naona wamesimama pamoja, Mungu ananiambia hata mambo ambayo shetani anataka kufanya kwenye maisha yako. Sababu shetani pia alikuwa anataka kwenye mambo anayofanya aje alete kitu kinaitwa roho ya madeni. Ailete kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ananiambia wewe ambapo utabarikiwa ni shambani.
Exactly. Exactly. Uko sawa.
Hallelujah. Yaani Mungu ananionyesha hapa huyu ni mtu ambaye anafanya ni kama lunch. Yaani kama anafanya kitu afu ardhi inamuitikia. Ardhi inamuitikia. Na ninazungumza Mungu akakupa nguvu ufike level hadi uwe na kampuni.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ushaifanya mambo ya kilimo?
Ndio kazi yangu.
Ndio kazi yako.
Ndio kazi yangu.
Imagine. Oh my God, my God, my God, my God.
Ndio kazi yangu.
Sasa sikia nikushangaze hapa. Kwa sababu sasa hivi ninavyoongea nasikia. Hey, inaweza likaja swali. Hivi unajua kilimo kikubwa kinahitaji mtaji mzuri. Kinahitaji pesa, si ndio? Kinahitaji pesa. Mungu ananiambia ana uwezo wa kumgusa mtu ambaye huyo mtu hata tunavyoongea sasa hivi hayupo Tanzania.
Yes.
Hayupo Tanzania, ambaye Mungu anaweza akafanya baraka akawa moja ya sababu wewe upate pesa ya kufanikisha hichi kitu nilichokuambia.
Yes, amen.
Amen. Amen.
Prophesy, amen.
Sababu hata hivyo, hii nasema mara nyingi lakini sidanganyi.
Amen.
Una kitu cha Mungu.
Oh yes.
Ni mtumishi.
Prophesy, amen.
Naona kuna wokovu ndani na ni kama mtu anayezungumza sana mambo ya Mungu.
Amina, amen.
Unaambia watu unaongea.
Amen.
Kwa kumtamka Mungu ni kitu ambacho anakifanya.
Amen.
Yes.
Lakini sasa Mungu ananiambia mwambie mikono yake itakuwa kama ya Kaini ambaye alikuwa shambani akaleta mapoza.
Amen.
Huyu mikono yake itazalisha.
Amen. Amen. Amen.
Ukazalishe vitu.
Oh yes. Amen.
Kilimo.
Amen.
Alafu Mungu akakutengenezee huyu mtu. Namuona mtu yuko nje, yuko nje. Sijui sasa ni Europe au Marekani, lakini namuona mtu yuko nje.
Prophesy, amen.
Na ni huyu mtu ni mwanamke.
Amen.
Ni mwanamke. Na Mungu ananiambia muombee hata yeye mwenyewe ndoa yake. Sababu ni kama mtu ambaye naye yuko kwenye ndoa lakini shetani anamsubiri tarehe fulani ashambulie ndoa yake.
Mtu wa Mungu nabii amesema kweli kuna mtu anamfahamu yupo nje ya nchi ambaye ni dada yake.
Imagine.
Prophesy.
Sikiliza. Huyo mtu huyo.
Amen.
Mwambie nilienda kwa prophet kijana mdogo mdogo huko.
Yes.
Akaniambia wewe Mungu atakubariki kiuchumi sana.
Amen.
Lakini mimi alichoniambia, mikono yangu Mungu kaweka kitu kwenye kilimo.
Yes. Amen.
Na atakapokubariki, moja ya kitu kukumbuka ni hicho.
Yes. Amen.
Ni ndugu, kumbe ni ndugu yako.
Basi ni njema.
Amen.
Kusupport haitakuwa kazi.
Yes, amen.
Sema kilimo.
Kilimo.
Mkienda vizuri ujage na mimi uniite.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na mimi mniite.
Yes.
Unajua ukiwa mtumishi mdogo unaweza kuwa sababu watu wanabarikiwa ila wasipokukumbuka.
Yes.
Wewe unabaki watu wanasema mbona yeye anatamka baraka kwa nyingine yeye hajainuliwa.
Amen.
Mimi kuinuliwa kwangu nikitumika vizuri na Mungu, wale watu Mungu anatumia nibariki mimi.
Amen.
Sasa wewe kazi kama huyu akiwa milionea.
Yes, daddy.
Mimi nadhani mimi nitakuwa maskini.
Amen.
Ni sahihi mimi nipewe na mimi hela.
Kabisa.
Hey, watu mnaoneaga hivi manabii wanaendesha magari ya thamani. Mnajua wangapi wamewafungulia baraka zao?
Amen.
Hey, remember me.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu ananiambia kesi yako imekwisha.
Yes. Oh yes. Amen.
Kila uzito ambao shetani alikuwa nayo kwenye maisha yako.
Oh yes.
Amen.
Mungu anaenda kufungua mlango wa ajabu.
Amen.
Alafu utaanza kufanya kazi.
Oh yes. Amen.
Utapambana, utafanya kazi.
Amen.
Unapoendelea na bidii na neno la kinabii umelipokea.
Amen.
Utafanikiwa tu.
Oh yes. Amen.
Thank you Lord Jesus. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Amen.
The mighty name of Jesus Christ.
Oh yes.
Thank you Lord. Unarudisha hicho kibali kwenye maisha yake.
Oh yes.
Hakuna giza jeusi litatembea naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes, kwa jina la Yesu.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Oh yes.
Thank you Lord Jesus. Hakuna ajali ambayo itatembea hapa.
Amen.
Hakuna ajali ambayo itatembea hapa.